Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi kizuri cha kuweza kusikiliza neno la Bwana. Leo tumekuja na somo linasema kwamba huduma ya mitume, na hili somo linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na ule mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza mstari wa 4 na ile aya ya 20, taanza na aya ya 16 inasema, basi nawasihi mnifuate mimi. 17, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Huyu alikuwa anazungumza ni Paulo. Paulo alikuwa akizungumza na wanafunzi ambao alikuwa akiwahubiria Injili, ambao alikuwa akiwaelezea zile habari za nani? Habari za Kristo Yesu. Ndio maana akaja kuambia kwamba namtuma mwanangu Timotheo aliye mwanangu mpendwa mwaminifu. Sasa fungu la 18 limekuja kutuambia kwamba basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu. 19, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Wapo watu waliendelea kujivuna, lakini akatangaza katika ile habari kwamba mimi siji kwenu, lakini wapo ambao wamejivuna kana kwamba mimi siji kwenu. 19, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa. Ule mstari wa 19 unasema hivyo kwamba nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. 20, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. 21, mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika roho ya upole? Hilo ni swali la kujiuliza kwa kila mtu ambaye anahitaji kupata uzima wa milele. Jiulize leo hii, Yesu amekuja kwako na fimbo. Je, swali linakuja, utamkimbia? Paulo alikuwa akiwauliza wanafunzi wale ambao walikuwa akiwafundisha, alafu wanalikataa neno lake, hawataki kuelewa. Sasa wale ambao walikuwa hawataki kuelewa, Yesu na Paulo akauliza sasa kwamba je, mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika roho ya upole? Hata sasa bado inaendelea ile habari, Yesu atakuja kwetu. Je, Yesu aje na fimbo au aje kwetu katika roho ya upole? Hilo ni swali la kujiuliza kila mmoja, ni kuyachunguza maandiko. Yesu anatupenda, lakini sisi ni watoto wake, tunahitaji uzima wa milele. Lakini katika uzima wa milele tusije tukaruhusu Yesu akaja kwetu na fimbo ili aje atuangamize. Hapana, tunahitaji Yesu afike mahali hapa katika roho ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari iliyo njema ambayo Paulo aliweza kuzungumza na Timotheo pamoja na wanafunzi, na aliweza kuambia kwamba namtuma mwanangu Timotheo, mwanangu mpendwa mwaminifu. Sisi je, ni waaminifu katika maisha?
Katika maisha yetu sisi, kikubwa zaidi tunahitaji kusoma neno la Mungu ili tuweze kuwa watoto wa Yesu ambao tunapendezwa naye. Tunahitaji kuwa watoto waaminifu katika maisha yetu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Timotheo aliweza kukiri mafundisho ya Paulo na Paulo akaweza kumpenda kwamba kwa kuwa mtoto wangu ameweza kunikiri mafundisho yangu, ameyaelewa na kuyakubali, sasa basi niweze kumtuma ili aweze kutangaza Injili katika ulimwengu huu. Basi ni habari iliyo njema, ni habari iliyo njema. Upo ujumbe kamili ambao uliweza kufunuliwa, ujumbe mzuri ambao uliweza kufunuliwa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 na ule mstari wa 18 na mpaka wa 20, inasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tutazame kwamba sisi Yesu alitupenda, lakini tutazame kwamba Yesu amekabidhiwa mamlaka mbinguni na hapa duniani. Ndio maana amekuja kutupatia Injili kama Paulo alivyohubiri Injili, na hii Injili alikuwa anahubiri ni Injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni hii, Yesu anahitaji tuweze kujifunza, tuweze kuwa wanafunzi wake, tukibatizwa na kufundishwa, tukibatiza na kuwafundisha kuyashika yote, wala ambao wanamwamini, wala ambao wanalishika neno lake. Kwa hiyo hata sasa tunaendelea kuhubiri Injili ili kila anayeamini na aweze kubatizwa na tuweze kumfundisha kuyashika yote aliyotuamuru. Tutazame kwamba yeye bado yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ni ujumbe mzuri ambao aliweza kuutoa Yesu, na mpaka sasa ulimwengu mzima unaendelea katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atubariki na endelee kutupatia amani na maisha yaliyo mema na yaliyo mazuri, tuweze kumtumaini, atupatie nguvu ya uaminifu, asije akafika huku katika dunia hii afike akituambia kwamba leo nimekuja na fimbo kuwaangamiza. Hapana, tunamhitaji Yesu aje mikononi mwetu ili tumuone akiwa katika roho ya upole kama vile Paulo alivyosema katika wanafunzi ambao alikuwa akiwafundisha, lakini wanalipinga neno lake. Sasa basi, kwa hiyo Bwana atubariki na tuweze kulishika neno lake, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.